Kalungu jambo. Kalungu jambo. Habari yenu? Mumefurahi? Mumecheza? Hamujacheza? Jasa atarudi tena baadaye, lakini mkisha nifurahisha ndamwambia arudi tena, si ndio? Kama mnanifurahisha ndamwambia arudi tena acheze. Naomba ndugu yangu gouverneur wa Nord Kivu amconvaincre arudi, si ndio? Leo tumekuja hapa kuhusu mambo mbili. Nilitaka kwanza kuwashukuru, kuambia aksanti, aksanti, aksanti sana. Unajua mtoto wenu alikuwa hapa, Colonel Sabimana akabaelezea kama inapita mwaka moja na nusu ameshukia hapa mwizo milima, wakati alikuja kuwagomboa, na muliwapokea vizuri sana. Yeye na maaskari zake wamekuja mai hapa wakakula, mkawapokea vizuri. Ndio maana nimekuja hapa, sababu tangu hiyo wakati hakuna kiongozi alikuwa alishakuja kuambia asante. Sasa nikasema hivi ni karibu na Goma, acha niambie ndugu yangu gouverneur wa Nord Kivu naye akuje awaambie asante, sababu hapa mumetupatia njia ya kuendelea mpaka kufika Goma, si ndio? Na kwa hiyo nimesema tena asante. Lakini kia pili nilikuwa nasema hivi, mulikuwa mkitupokea na mumeona mwao watu tumekuja pamoja, wengi ni watoto wa Kalehe, kama vile Colonel Sabimana, kama vile Conseiller Jackson, wako wengi hapa. Kwanza kuko mmoja wamemsahau wakati wamefanya presentation, naye ni mtoto wa Kalehe na ni directeur financier wa Regideso. Hamukumuona, naye angesimama awasalimie. Wamesahau kumuoneni. Yeye ndio anawekaka pesa zote za Regideso. Ni huyo. Na ni mtoto wa Kalehe. Tunaona sisi tumewapatia tayari watoto wa Kalehe makazi. Na yeye ndio anaweka pesa. Sasa mkiendelea na kutupatia watoto, tutaendelea na sisi na kuwashukuru na kuwapatia makazi. Sitaongea mingi sana leo, ila ni kusema asante tena kwa yote ambayo mumefanya, lakini kuwakumbusha kama hii vita tuko ndani si vita ya kawaida, ni vita, kwa Kifaransa wanasema c'est une guerre existentielle. Tukishindwa hii vita, hawa watu watarudi, watakuya uwa watu wote hapa. Sababu watasema nyinyi mlikuwa natumika na wale watu wa M23 sijui nini, na mtamalizika hapa. Na juu tushinde hiyo vita, tugombee nchi yetu yote, tuna lazima ya vijana watusindikize, twende pamoja, tugomboe nchi yetu, na hawa wabandi wote walikuwa hapa zamani wasirudi tena, sababu nyinyi hapa munaishi na amani, munapendana, kabila zote ziko hapa. Nimesikia wakati Colonel Sabimana alikuwa anaongea, amewaelezea, amewasalimia Mkinyarwanda mkajibu, akawasalimia Mumashi mkajibu, akawasalimia Mkiswahili mkajibu. Na hiyo inamaanisha kama hapa kuna upendo, makabila zote zinaishi pamoja, na hivyo ndio tutajenga. Kama tunataka jenga, lazima tukue umoja, lazima tuishi pamoja, tusiangalie kabila, tusifanye ubaguzi, lakini tujenge pamoja, tukue na kabila hii moja Inaitwa Kikongomani. Sisi wote ni Wakongomani, na ndio maana sisi kama Wakongomani tumekuja, na kama tunataka tutumike pamoja kabila mbalimbali na kuwafundisha sisi kama viongozi. Ndio maana munaona nimekuja na ndugu yangu, nikamwambia sasa, ndugu, mimi niko huko mbali Bukavu na wewe uko huko Goma, kwa nini hatuwezi kutembeleana? Wewe usonge kidogo na mimi nisonge kidogo, tukutane Kalehe, twende tushukuru watu wa Kalehe mkazi ambaye wametufanzia, wametupatia maaskari mingi. Hata mwao askari mnaona hapa wengi ni wa Kalehe, watoto wa Kalehe. Tuambie watu sasa tumeleta amani na mnaishi kwa amani saa hizi. Sasa si mnataka wa ndugu zenu ambaye wako Butembo, wako Ituri, nao wako na amani, si ndio? Wale ambaye walikimbia nao tuwafate, tuwakimbize tena mbali zaidi, na tuchunge wa ndugu zetu pale, tuwapelekee amani. Alafu kisha hiyo amani, development inakuja nyuma, sababu development haiwezi enda mbele kama hakuna amani. Ndio maana mumeona hizo maeneo zote hazikukuwa mo development, sababu hawa wajinga wa Kinshasa hawakuwa najua nini ya maana kwa raia. Ya maana kwa raia kwanza ni amani, sababu kama hakuna amani hata shamba hautaenda. FDLR zitawachunga huko, zitawapora mali zenu, zitabaka mabibi zenu, madada zenu. Lakini kama amani inakuja, watu watalima shamba. Sisi viongozi tutaleta development, tutajenga mabarabara, sababu amani inakuja. Na sisi tumeshaanza tuleta amani na tunaanza kuleta development. Tumeanzia hapa Minova, tumejenga kilalo kubwa pale, sijui kama mumeiona. Mumeiona? Sasa ni mimi na ndugu yangu hapa ndio tumejenga hiyo kilalo. Mumpigie naye mkono, iko hapa. Na mimi tumetembea sana kwa hapa Kalehe, nikasema acha tuone tena zingine shida. Tumepita hapa Makelele, tumeona gisi po imeanguka. Hiyo po imeanguka, nilikuwa nimepita hapo wakati imeanguka. Nilikuwa na kiongozi wetu mkuu ameitwa Benjamin Bonipa, secrétaire permanent, chef wa executif. Tulikuwa naye tukafika hapa tukasimama, sababu gari kamion ilikuwa imepita ikaangusha hiyo kilalo. Akaniambia sasa, we utaenda ongea na ndugu yako wa Nord Kivu, sababu hizo vilalo ndio zinatuma watu wanatoka Nord Kivu wanaenda Sud Kivu, wa kutoka Sud Kivu wanaenda Nord Kivu. Mujenge hiyo vilalo. Tumepita hako leo tena asubuhi na ndugu yangu, tumepita kwa maji, lakini tunasema lazima tutie nguvu tujenge hiyo nayo. Hivi tumeanzia Minova, tutafika hapa tutajenga na hiyo, na ni nguvu ambaye ninyi na sisi tutaweka pamoja. Ndio maana tunasema hiyo amani tuko naleta na development tunaleta, si sisi tunapapatia, si ndio? Na nyinyi mtupatie vijana, wamama, wa baba. Aksanti tena mzee ametupatia tayari, muona mtoto yake yuko hapa, Colonel Sabimana, mkuu komanda brigade, anaangalia kutokea sijui wapi mpaka wapi, lakini mnaona kisa anaanza kuwa, anaanza komaa, anaanza zeka, anaanza choka, sababu yeye ameanza hizo vita tangu zamani. Amefanya miaka 7 mu prison Kinshasa, Ndolo, mnamwona hapo. Ameacha bibi na watoto na wazazi walikuwa wakilia kila siku. Hawa wajinga wa Kinshasa wakamfunga miaka 7.
Lakini napendaka storia moya kuhusu Colonel Sabimana, inaniinspiraka sana. Atashangaa hata nikiisema saizi. Wakati wamemfunga huko Uvira, wamemfunga na vingine majeshi, wakuu wa jeshi, General Byamungu, walikuwa na Colonel Biyoyo, walikuwa wengi, walikuwa wamewafunga na yeye Colonel Sabimana. Wakati wamesema wawatoe hizo raka zao, kunakuwa vijana kidogo kidogo wa jeshi walikuwa pale, wakakuja kuwatoa na nguvu, wawatoe hizo raka wakati wanawafunga. Lakini yeye alikuwa pale wakati uko na mubrutalize kumuondoa hiyo kitu, akaambia kijana, toa polepole, sababu mimi wakati ndarudi ndakuja kukuongoza. Nikizani anajua hiyo historia. Inapita miaka sijui 20 sasa, sijui kama ni kenza. Na leo hii amerudi, sababu alikuwa na nguvu za Mungu, sababu hakukuwa mkosa, alikuwa anagombania umoja. Alikuwa anasema ndugu zangu hawezi kubagua kwa jeshi. Wakamfunga miaka 7. Na wakati alitoka, mke wake akamwambia rudi tena kwa hiyo vitu umekuwa umeendelea. Leo hii ni kiongozi mkubwa, ni koloneli mkubwa, komanda brigade. Mumpigie Colonel Sabimana mikono. Hiyo inamaanisha kama leo unaweza kuwa umekuwa shida, lakini kesho utakuwa mtu mkubwa. Na hiyo inaanzaka nini? Naye ameanza hivyo hivyo tu kama nyinyi mko hapa, hapa vijana mko hapa. Alikuwaka naye recruit, wakamkamata, akaenda akaanza kupanda polepole. Leo ni kamanda mkuu, baba yake yuko hapa. Mzee anasema mkarte abamchezeshake tena. Ndio bana yake, ukienda sumbua mzee, mtoto wake atasimama. Na nyinyi wazazi mko hapa, mwambie watoto wenu, nchi inajengwa na amani kwanza. Si madiplome ndio inaanza kujenga nchi, hapana. Amani kisha kuwa, halafu ingine vinafata. Na hiyo amani wanani wanaileta? Ni maaskari jeshi ndio wanaleta amani, na sisi viongozi politiki tunaleta development inafata. Mnanielewa? Hiyo ndio message yangu nilikuwa nayo leo. Tulinde amani, tuungane mkono, tujenge umoja kuhusu Kongo iendelee mbele. Nilikuwa mahali nilimelala mimi na ndugu yangu leo, juu tumelala hapa Kalehe. Tuko huku Kalehe hizi siku zote, hatutaenda mahali. Nimeamka nikaangalia gisi milima iko, laki iko, nasema mimi niko mtu nimesafiri sana, naenda mahali mingi. Naona uzuri ya mazingira. Nasema sasa kwa nini tulibaki nyuma? Sababu tulikuwa na uongozi mbaya. Nchi ilikuwa na uongozi mbaya. Mumeshaona mtu representant wa Tshisekedi hapa? Sasa sisi ndio wa viongozi wakubwa chama. Tuko tu wawili ba gouverneur kwa sahi tunakuwa tu wawili. Sisi ndio wakubwa, lakini tumesema twende tuone wa ndugu zetu wa Kalungu, sababu sisi tuko proche na population. Tunapaswa baki karibu na raia, sababu tukibaki karibu ndio tutajua shida zenu. Sasa hii tukimaliza ongea, tutawaambia mtuambie shida gani mko nazo, na wakati mtatuambia hizo shida, tutaenda ikaa, tuongee, tupange, tukuje tuzitatue. Na sababu sisi hatusemi uongo, hatuko viongozi wa mapromesse. Kama Tshisekedi anasema mtakuwa Allemagne, sijui sasa yeye kiongozi mjinga Anasema nchi yake itakuwa Almanya. Hapa Kongo haiwezi kuwa Almanya. Kongo itabaki Kongo, lakini Kongo nzuri. Tutakamata mifano ya manchi mbalimbali kisi walijenga na sisi tunajenga, lakini hatuwezi kuwa ingine nchi. Hiyo ni haute trahison. Wewe kiongozi wa nchi unaanza sema nchi yako itakuwa nchi ingine, ni haute trahison. Tuna lazima uwe afungwe. Namna gani wewe utakamata nchi yako ubadilishe jina igeuke nchi ingine, na wewe ndio kiongozi? Ndio maana hiyo message yangu ya mapenzi, tupendane, tuishi pamoja, tujenge umoja na tutaleta development pamoja. Mnanisikia? Najua mko na mashida mingi, lakini tukitia nguvu pamoja tutazimaliza. Nilikuwa niwaletea mgeni mkubwa, jinsi nilikuwa nimesema, sababu sisi tunaonesha ile example ya kutumika pamoja. Mimi na ndugu yangu Bahati Erasto tunatumika pamoja usiku na mchana, tunaongea kama unakuwa shida tunaongea. Nikikuwa na viongozi hivi ngambo ya kwangu, nikiona wa viongozi wana, mimi naambia okay, ndugu tufanye, nitumie hawa wa viongozi wa kwako wakuje watumike kwangu, na wa kwangu hapa wakuje kwako, na tunaendelea. Sahii amekuja na kiongozi wake wa mobilisation, ndugu Kamaradi Gafishi kwa hapa, na mimi nimekuja na wa kwangu Kamaradi Francois iko hapa. Tunawaweka pamoja, mtumike pamoja. Na hiyo tulikuwa tukiongea naye asubuhi, nasema ndugu, acha hawa ndugu zetu wakuwe natia nguvu pamoja pamoja, watumike pamoja, sababu tuko na lazima ya nguvu, tuko na lazima ya vijana, ndio tuendelee njia ambayo tumeanza. Na mu invite ndugu gouverneur wa Nord Kivu akuje awasalimie, naye awapatie habari ameleta. Mumeona tayari amewaletea wa musiciens wamecheza hapa, mumpigie mikono nguvu sana, msinipatishe haya, mupige mikono nguvu sana, nguvu sana huku, mupige mkono. Asante, asante, asante governor. Hawa ni wandugu zako wa Kalungu, najua mwaletea vitu mingi, habari za mzuri. Acha nikuache na wewe wapatie neno lako. Asante.
Kalungu, habari? Muko salama? Muko salama? Tunawashukuru kwanza, tunawashukuru kwa mapokezi. Jinsi mlitupokea muko wengi, tunasema asante sana kwa mapokezi. Nawaza ndugu yangu Gouverneur wa Sud Kivu aliwaelezea mingi. Mimi ninataka waambia vitu viwili. Hapa leo hii muko na sécurité, muko na lala, muko na sécurité. Kinawaletea sécurité ni jeshi yetu. FARDC wenye wanajiita wazalendo, wenye wako natembea pamoja na FR na FDLR, bale bandugu zetu, bale soi-disant wazalendo, mubaambie ni baloko yetu, ni bakubwa zetu, batoke mpori. Batoke mpori, chama yetu iko tayari kubapokea. Mwenye anatoka mpori iko na njia mbili. Njia ya kwanza, mwenye anataka, mwenye angali na nguvu, anakuja tunamfundisha, anaenda Rumangabo tunamfundisha, akishajifunza anaintégrer ARC. ARC njo msingi, ARC njo armée yetu, ARC njo armée révolutionnaire congolais, njo armée yetu ya chama yetu. Bale bandugu zetu benye bako mpori, mubambie batoke mupori, bakuje baungane na jeshi yetu, bakuje Rumangabo. Ile bujinga ya kuiba kuku za batu, kuiba manguo za batu, kuiba vitu vya batu, tubafundishi batoke ndani baungane na jeshi nzuri. Mwenye hana nguvu wala mwenye anachagula kubakia kunyumba, atakuja apite Rumangabo, arudie kwake, aende ishi maisha pamoja na bazazi yake wala pamoja na babibi zake. Ni bandugu zetu, Mubaambie hatutabafanya kitu, uongozi wa chama hautabafanya kitu. Mwenye iko na telefone ya bale bandugu benye bako mpori, mubaite batoke mpori, mubaite bakuje kwetu, mubaite bakuje barudi mu mavilaje zabo. Bakifika mu mavilaje, munaambia kiongozi mwenye iko bakuje baende Rumangabo, bakuje mujeshi yetu. Ya pili, nyinyi population mujongelee askari wetu. Waaskari wetu ni wakubwa zenu, ni waloko zenu. Sawa ginsi Konetsa Bimana nazaliwa hapa karibu, Konetsa Bimana nazaliwa Nyabibwe, ni mtoto yenu. Mujongelee jeshi yetu, mutoke ndani boga, mubapatie habari kwa wakati. Kama unaona askari wetu anapita, uko unamuona kama ndugu, usiku unamuona sawa mnyanyasi, usiku unamuona kama mtu wa kutenda kibaya, uko unamkamata sawa ndugu wa kubaletea amani, kwani ni baloko yenu, ni batoto yenu. Tuko nasikilizana? Mupende jeshi yetu, muipatie habari kwa wakati. Kama jeshi yetu sawa hapa mumungine hakuna jeshi yetu, mujongelee viongozi, kwani fasi yote kuko viongozi. Hapa kuko chef de centre, chef de centre mwenye iko hapa, munamujongelea, munamupatia habari kwa wakati, ile habari anaifikisha ku service za sécurité zetu juu mupate amani. Kwani bandake kuja iba Karungu anajifichika pale mpori. Mama mwenye alienda mshamba, mwenye alienda lima, anarudia namuona ule bandi ananyamanza, kama hakuambia service za sécurité wala kama hakuambia kiongozi mwenye alikutana mumungini, ile insécurité itaendelea juu ule bandi usiku atakuja baiba. Akikuja baiba, we utakuwa umecontribuer kutatiza watu. Haiko wenje utakuwa uliiba, mwenye atakuwa aliiba ni bandi, lakini utakuwa ulicontribuer kwani haukupana habari. Tunasikilizana? Mupende waaskari wetu, mupatie viongozi benye banabajongelea habari kwa wakati, itasaidia. Cha tatu ni biana benye banaeneza 18, babiana bote ba mu territoire ya Kalehe en général, ba mu province ya Nord Kivu, batu yote ya Sud Kivu, batoto bote benye banamaliza benye bako na au-delà 18 mpaka ku 35, bote leo uongozi wa chama uko na baita bakwe bacontribuer kwa amani, bakwe contribuer kwa amani, baende Chanzu, mukwe mwende Chanzu mujifunze jeshi. Olie mubakie muko naenda lima wala muko naenda iba. Leo hii jeshi yetu nawaza Konetsa Bimana naye alibambia jeshi yetu leo iko napokelesha waaskari wetu. Waaskari wetu leo wako napokea. Uli ushinde huko kijana unavukisha 18, ushinde huko nakuwa motari, huko natumikia mtu, wala ushinde huko nachunga ng'ombe za mtu, wala wende kushamba kushinda huko na lima. Munaweza kuya babiana benye banavukisha 18 mpaka ku 35, munakuya munaenda Chanzu. Kwenda Chanzu transport hamutajilipia, chama itabalipia, munaenda Chanzu munajifunza, munakuwa waaskari wetu, tunaleta amani kwetu. Kwani jumuparticipe kwa hii amani, babiana benye banavukisha 18 mukuye mufuate mwenendo ya grand frère yenu Konetsa Bimana, mukuje hapa mwa hii territoire ya Kalehe. Kesho mumugombo, leo ni commandant brigade, kesho yake atakuwa commandant zone. Akikuwa commandant zone mwenye atamugombola kukuwa commandant brigade ni wanani? Si Kalehe mtakuwa mko napoteza juu ile brigade tutaipatia watu mwingine. Basi Konetsa Bimana akikuwa commandant zone wala kaenda fasi ingine, Kalehe itakuwa haina représentant tena. Babiana ba Kalehe mukuje, babiana benye banavukisha 18 mukuje kwa jeshi yetu, tujenge jeshi ya mzuri, tujenge jeshi yenye nayua kama raia ni nani. Tunasikilizana? Babiana mwache kuwa mnakunya pombe hapa pembeni, mkuje kwa jeshi. Jeshi yetu iko napokelesha, ni kumaliza masomo, ni kukuvalisha kuanzia chini mpaka kukichwa.
Unavala, tunakupokelesha na unaleta amani kwenu. Ninataka baulize. Motari mwenye iko natembeza moto iko na boss. Leo akifanya accident moto anaiangusha, boss atamwacha, hata mpokelesha. Kazi itakuwa imeisha. Ukaenda chunga ng'ombe, ukechunga ng'ombe, boss unaweza kucha asubuhi anasema unakamuraka ukaminka zanje nabi, none ndakwirukanye, anakufukuza. Lakini jeshi yetu hakuna wa kukufukuza. Ni jeshi, unakuja kwa jeshi, unakuwa na discipline, unachunga nchi yako, unatumikia nchi yako, na hutakuwa uko unatumikia mtu. Ukikuja kwa jeshi yetu, hautakuwa uko unatumikia Corneille Nangaa. Ukikuja kwa jeshi yetu, hautakuwa uko unatumikia coordinateur militaire, hapana, utakuwa uko unatumikia nchi yako. Mkuje kwa jeshi yetu, mtumikie nchi yenu, tulete amani kwetu. Kengine siwezi maliza na sikumbushe population ya Kalehe. Ninafurahi sana. Territoire ya Kalehe iko moderne juu ya kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Tupendane, watu wapiganishe ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye anakuletea ubaguzi wa ukabila kuna mwambia shetani njoo yenye iko mkichwa yake. Mtu mwenye analeta na kwambia ndugu yako haiko kabila yako, ule mtu kuna mkamata sawa shetani. Kwani Mungu sali tuumba, alituumba kwa mapendo. Na Mungu sali tuumba hakutuumba kwa ubaguzi wa ukabila. Mtu mwenye tabaletea ubaguzi wa ukabila, mkwe mnasema wewe mkichwa yako mko shetani. Mimi ninaweza waambia kenye kinaacha tunaweza vita. Kenye kinaacha tunaweza vita, Tshisekedi anatushinda maavyo, Tshisekedi anatushinda effectif, Tshisekedi alikuwa anatushinda silaha, lakini tulimuweza juu ya vitu viwili. Cha kwanza ni juu Mungu anajua kenye tunapigania. Sasa tunaenda pigana, tunatia Mungu mbele, tunaelezea Mungu shida zetu. Mungu anajua kama tuko napiganisha ubaguzi wa ukabila. Mungu anajua kama tuko napiganisha uongozi mubaya, ndio Mungu anakuwa karibu yetu. Mungu msiwaze, mnajua nguvu zenye zilikuwa hapa, nguvu zenye zilikuwa Minova, nguvu zenye zilikuwa Goma, nguvu zenye zilikuwa Bukavu, lakini zile nguvu zote tulizikamataka sawa bure. Leo hii Minembwe kulikuwa nguvu, kulikuwa askari wengi sana wa Barundi. Gouvernement Burundi ilituma askari mingi sana Minembwe. Gouvernement Congolais katuma mingi. Kulikuwa FDLR zenye zilikuwa zinaongozwa na General Moja jina yake Amata. Wote walikuwa Minembwe. Lakini wale wote kwani tuko na Mungu banatushinda wingi, lakini juu tuko na Mungu baligeuka bure. Nafasi nyingine banageukaka bure juu tuko pamoja na Mungu. Ya pili ni determination ya waaskari wetu. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanayua chenye wanapigania. Waaskari wetu wako déterminés, kwani wanapigania mabadiliko. Askari wetu akaenda kuvita, anajua anaenda kuvita, haende iba vitu vya raia. Askari wetu anayua akaenda kuvita, anaenda protéger population. Lakini wengine wakaenda kuvita ni kwenda kuiba vitu vya watu na kutia ubaguzi wa ukabila mbele. Population ya Karungu, mutie mbele Mungu na kupiganisha ubaguzi wa ukabila. Mupiganishe ubaguzi wa ukabila. Kengine tunamaliza, ninawaelezea population ya Karungu, munamaliza siku mko nasikia radio kama kuna magonjwa ya Ebola. Magonjwa ya Ebola haiko kuisema kwa radio peke yake, magonjwa ya Ebola iko. Magonjwa ya Ebola ilifika Goma, ikavuka ikafika Bukavu. Kulikuwa watu wawili wenye walikuwa wanagonjwa Bukavu wakapona. Kulikuwa mtu mmoja mwenye alikuwa anagonjwa Goma akapona. Mungu alitusaidia wale wote wenye walikuwa wanagonjwa wakapona. Lakini Beni na Butembo na Ituri magonjwa ya Ebola ishamaliza bandugu zetu. Iko naua watu, magonjwa ya Ebola haina dawa, magonjwa ya Ebola haina vaccine. Batu ni kupiganisha ile magonjwa, mujue kama iko. Kukekuwa daktari wa kufika hapa na bambia kama magonjwa ya Ebola iko na dawa, Mumwambie naye iko na shetani mkichwa yake. Magonjwa ya Ebola haina dawa. Kupiganisha magonjwa ya Ebola ni kitu kimoya, ni kukuwa na usafi. Magonjwa ya Ebola haiambukizi yake mtu kupumua, ukikutana na, haiko sawa grip. Magonjwa ya Ebola ni makanisa ba pasteur na batoto na ba prefet na ba directeur banatia maji kumilango, mtoto akaenda mu masomo wala mtu akaenda kukanisa, banatia na savo, mtu ananawa mikono na akirudia ananawa sabuni. Population ya Karungu sina ya mingi ya kubaelezea, sofu kubashukuru. Sawa mwenzangu ginsi alibaambia jana, tulifika kwenye kulikatika vilima ngambo ya Bafranse, tukasikilizana, tutachanga nguvu zetu pamoja tupatengeneze. Chenye hatutaweza tuambie uongozi wa chama utusapoti tupatengeneze. Na hapa chini kwenye tunakuta maji, hii kilalo tutaitengeneza, kwani hii barabara iketoka Goma mpaka Bukavu, nyie wote hapa mtasikia mzuri. Orie kitu chote kikuwe kinapita mumai, magari zikikuwa zinapita hapa, banakuwa banalala hapa Karungu, bashoferi batauza chakula, bataacha kori hapa. Na waza Karungu munahemelea Goma kushinda Bukavu. Si Goma njoo karibu. Tulitengeneza na mwenzangu hii kilalo ya Minova na vingine vyote tutaungana, tuko mtu mmoja. Chama ilituambia tutie nguvu pamoja, tujenge kwetu. Hakuna mtu mwingine mwenye atatoka mbali yetu kukuya jenga kwetu. Tutajenga kwetu sisi wenyewe. Kujenga kwetu sisi wenyewe ndio maana hapa babiana wote benye banaeneza 18. Sisi hatuwezi beba mtoto mwenye iko moya 18. Juu mwenye iko moya 18 iko mineur, ni mtoto mwenye hawe cha kufanya. Tunaweza kuwa tumekuwa sawa Tshisekedi. Na kukuja mjeshi yetu ni volonté. Mwenye anatafuta kukuwa na shinda iko naiba mubilima aendelee. Lakini kukuja kwa jeshi yetu utakuja upokee, uishi maisha mzuri, uko unaomba kibali uende mfamie yako na unaheshimika na unaheshimisha familia yako na unaheshimisha nchi yako. Watoto ya Karungu sina yingine ya zaidi, tunasema asante kwa mapokezi, lakini tutarudiaka mtusongee na kabugali.